Natamani kuna
Nyamaza! Unatufanya wajinga sisi hapa. Unatufanya wajinga.
sasa mimi kosa langu liko wapi?
Ulijui, si ndio? Nisikilize shemeji. Nisikilize. Lazima ufanye kitu hapa. Hawa wote wanatakiwa wapatikane hapa. Lazima tujue mbivu na mbichi. Mimi sitokubali kuondoka Katoro mpaka swala hili nijue mwisho wake ni wapi. Mimba ni yangu ama sio yangu? Mimi sasa hivi sitaki tena mahusiano na mdogo wako, ila nataka tu nijue ukweli wa juu ya ile mimba. Huyu apatikane. Mheshimiwa, huyu mtu naomba apatikane.
Huyo Amina.
Mimi nataka nijiridhishe tu kama ni mimba yangu nitakuwa nalea mimba yangu. Kuhusu mwanamke namwachia huyu bwana. Mimi sina haja naye tena. Ila mimi kile kiumbe ndo ninachokihitaji. Siwezi kuiacha damu yangu. Hapo napo kuna matatizo pia. Huyu bwana anasema yake na miezi 3. Mimi pia nimeambiwa yangu ina miezi 2. Tena nikifika ananipetipeti kwa kujifanya kuni masaji na mafuta ya nazi yaliyochanganywa na mzaituni. Kumbe mnanipaka ase nyinyi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Sasa hivi brother,
Safi.
punguza tempa, punguza hasira, hasira hasara. Dada hapo unamfahamu?
Ni shemeji yangu huyo.
Yeah. Brother hapo unamfahamu?
Ndio.
Sasa mbona unataka kulia tena? Kameramani. Dada mbona anataka kulia? Kwa nini? Sasa kwa nini hapa tumekupiga? Au kuna jambo lote tumefanya? Eh?
Amna.
Huyu ngojea. Huyu unamfahamu?
Namfahamu.
Ni shemeji yako kweli kama alivyosema?
Ndio.
Huyu
Ni shemeji.
Sasa usilie. Ngoja, si tutakusubiria basi mpaka unyamaze. Nyamaza kwanza.
Niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Uko sawa eh?
Mm.
Tuendelee. Sawa. Mimi namwaga moto tu wala hamna shida. Huyu unamfahamu?
Ndio.
Ni shemeji yako.
Mm.
Ametoa mahari kwenu.
Ndio.
Ametoa barua.
Ndio.
Anatambulika kwenu.
Ndio.
Na huyu unamfahamu?
Ndio.
Ni shemeji yako.
Mm.
Hivyo hivyo ametoa mahari na barua. Na anatambulika.
Ndio.
Sasa hilo limekaaje dadangu? Wewe unaona liko sawa?
Hapana.
Kwa hiyo sasa mimba ya nani kati yao?
Mi siwezi kujua kwa sababu aliyebeba ile mimba nadhani unamjua. Kwa sababu mimi siwezi.
Kwa hiyo sasa lakini wewe ulikuwa unashiriki yote ya kuwaita shemeji, kuchukua vitu vyao, hela zao. Dada unajua matatizo mengine mnajitafutia.
Hapana.
Kwa hiyo mimba ya nani kati yao? Tulia. Tulia. Acha papara. Usilie wala usiumie wala una kazi ya kujionyesha ni mimi. Mwisho wa siku baba mtoto tutamjua kama kati yenu yupo au hayupo, au ni kama ni huyu kama ni wewe tutajua. Mimba ya nani kati yao?
Mimi hata sijui. Mwenye kujua ukweli ni wewe mwenye hiyo mimba.
Kwa hiyo maana yake hujui kama kati yao mimba ni ya nani?
Siwezi kujua, na unavyosema kwamba mimi nachukua hela zao, kwa kweli mimi hayo sihusiki.
Huyu akombagi hela?
Ananiombaga sana. Nimeshamfanyia vitu vikubwa sana shemeji mwenyewe anajua.
Una kwao unasaidia?
Nasaidia kila kitu.
Bro, huyu akombagi hela?
Yaani nashindwa kueleza, najikaza kwa sababu ni mwanamume sana. Yaani shemeji, kumbe kuna kitu kinaendelea nyuma ya panzia, lakini unashindwa kunieleza, si ndio?
Dada unalia unatoa uchungu au unalia unatoa aibu? Kwa sababu kama uchungu wewe una, wewe maua una wewe.
Kwa nini kaka? Hii ni aibu
Aibu ya nani? Aibu yetu sisi au
ya familia nzima, nikiwemo mimi, mdogo wangu na mama yangu.
aibu utaona wewe, sisi wala hatuoni aibu.
Nimesema mimi na familia yangu.
Brother, karibu nikupe nafasi maana hujazungumza.
Ndio namuuliza Shemu, hivi kuna jambo gani linaendelea hapa? Au mimi kosa langu ni lipi? Kuja kujitambulisha kwenu, kutoa fadhila katika familia yenu, au mmeniweka kwenye kundi gani?
Shemeji, mimi sijui chochote, yani sijui chochote kwa sababu sijui mama ndo anajua kila kitu, ila mimi haya mambo mimi hata
Hujui chochote.
Kwa maana yake huu mchongo ndio amefanya mama yako au?
hapana. Unajua mdogo wangu yuko karibu sana na mama kuliko hata mimi. Kwa hiyo mimi nakuwa tunaambiwa kitu kishatendeka tayari.
Kwa hiyo kwenye hili uliambiwaje?
Nimeambiwa tu ninyamaze, nisifanye chochote. Ila huyu nimwambie kama najua,
Kwa hiyo maana yake issue unaijua. Kwa hapa baba halali ni yupi?
hapo ndo sijui.
Kwa hiyo yupi ambaye ni mume halali ambaye mahali yake mmepokea kwa dhati ndani ya moyo?
Hawa wote wametoa mahali zao na mama amepokea.
Una chochote brother?
Bro, yani hapo unavyoona, yani nimekata kabisa, yani sina kitu cha kuzungumza, sina kitu cha kuzungumza. Naomba mniache. Naomba mniache bro, samahani, samahani bro, naomba mniache kwa leo.
Brother, kwa upande wako mimi nakusikiza wewe tu. Shemeji ndio huyo, maelezo yake hayaeleweki. Kichwa miguu, miguu kichwa. Mchoro hauna kiwiliwili wala shingo.
Ina maana Shemu, fadhila zangu kwenu ndo hichi mnachokifanyia, si ndio? Hata wewe shemeji yangu ulishindwa kuniambia kinachoendelea, si ndio? Kwa hiyo mnanipiga tu kama danadana, si ndio? Wewe unamtambua au mtambui?
Namjua.
Ulishindwa kuniambia mimi? Hebu angalia mimi nakotoka, natoka Katoro. Natumia tiketi ya ndege kuja Dar es Salaam kusikiliza matatizo yenu. Ni fedha ngapi nimetumia katika familia yenu? Kweli nakumbuka Waswahili wanachosema kwamba mfadhili mbuzi siku moja utakuja kumla mchuzi kuliko mwanadamu.
Kaka usiniseme sana shemeji, mimi sihusiki na chochote.
Lazima nikulaumu shemeji yangu. Wewe sio mlengwa, lakini kuna kitu ulikuwa unajua.
Sasa wamenikataza, mimi ningefanya nini?
Ungetumia akili ya kuzaliwa. Wewe kama shemeji unakubali vipi haya matatizo? Ona kinachooneka sasa hivi. Si fedhea hii? Hii si fedhea. Mmenichukuliaje mimi? Mmenichukuliaje mimi? Basi mngeniambia hata ukweli, mngeniambia hata ukweli nijue.
Shemeji, nisamehe, nisamehe mimi na mdogo wangu. Pengine ni maisha tu, unajua sisi hatuna baba.
Kwa hamna baba, kwa hiyo huu ndo mtaji au?
Hapana, sio mtaji, lakini mimi ningefanyaje?
Sasa hapo dada unalia nini? Mimi sioni hata unacholia. Kwa nini ulikuwa ulijui hili? Sawa. Brother, una chochote cha kusema?
Yani huyu mwanamke muuaji mkubwa sana, muuaji mkubwa sana. Shemeji ni muuaji mkubwa, na mama vile vile ni muuaji mkubwa, anaweza kusababisha yani mtu ukauawa kabisa. Yani shemeji, mbona alijua muda mrefu hata kuniambia
Sasa ningefanyaje? Ningefanya nini? Wamenikataza nisiongee chochote, mimi ningefanya nini? Natamani kuna
Nyamaza! Unatufanya wajinga sisi hapa. Unatufanya wajinga.
sasa mimi kosa langu liko wapi?
Ulijui, si ndio? Nisikilize shemeji. Nisikilize. Lazima ufanye kitu hapa. Hawa wote wanatakiwa wapatikane hapa. Lazima tujue mbivu na mbichi. Mimi sitokubali kuondoka Katoro mpaka swala hili nijue mwisho wake ni wapi. Mimba ni yangu ama sio yangu. Mimi sasa hivi sitaki tena mahusiano na mdogo wako, ila nataka tu nijue ukweli wa juu ya ile mimba. Huyu apatikane. Mheshimiwa, huyu mtu naomba apatikane.
Huyo Amina
Mimi nataka nijiridhishe tu kama ni mimba yangu nitakuwa nalea mimba yangu. Kuhusu mwanamke namwachia huyu bwana. Mimi sina haja naye tena. Ila mimi kile kiumbe ndo ninachokihitaji. Siwezi kuiacha damu yangu. Hapo napo kuna matatizo pia. Huyu bwana anasema yake na miezi 3. Mimi pia nimeambiwa yangu ina miezi 2. Tena nikifika ananipetipeti kwa kujifanya kuni massage na mafuta ya nazi yaliyochanganywa na mzaituni. Kumbe mnanipaka aise nyinyi.
Wanakufanyaga massage? Sijaelewa, sijasikia hapo brother.
Bro,
Unajua vitu vingine ni vya chumbani mpaka tunazungumza hapa sasa.
bro, wanakufanyia massage.
Ina maana Ashura upendo unaonipa mimi anakupa na wewe.
Na wewe unafanywaga massage.
Hey, ananifanyia massage. Shemeji. Yaani hata wewe wakunifanyia hivi mimi shemeji yako. Eh? Lakini asante sana shemeji. Nimekubali. Nimekubali. Asante.
Ile mbegu mlioipanda sasa ndio hii imechipua. Tegemeeni mavuno kutoka na hiyo mbegu mlioipanda. Ila mtanikumbuka sana.
Ah. Huyu shemeji Uchebe ndo yupo kati ya hawa, ni huyu au?
Huyo hapa, huyo hapa.
Eh? Huyu hapa ndo shemeji Uchebe. Ah, kumbe brother unadili pia na masuala ya viwanda.
Nilikuwa nimemsevu tu vizuri.
Usinishike sasa dada. Kwa nini sasa sawa usinishike.
Nisikushike. Nilikuwa nimemsevu tu vizuri, mdogo wangu akasema ni sevu hivyo tena, akachukua simu mwenyewe ndo akabadilisha jina.
Amekwambia unisevu?
Yeye ndo alichukua simu akabadilisha jina akakusevu shemeji Uchebe,
Sikia, nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Nimeangalia simu ya huyu dada nikaingia WhatsApp. Baada ya kuingia WhatsApp nikaandika tu neno shemeji, lengo nione kwamba wanawezaje kuwa manage mashemeji wawili. Nimekuta pia kuna mtu ameseviwa shemeji Uchebe, na ninaweza nikasoma moja ya mawasiliano yao waliokuwa wanawasiliana. Mtazamaji, ni katika ombea tu, wakati wanaongea nilichukua simu ya dada nikaingia WhatsApp, lengo langu nione tu huyu amemsevu vipi na huyu amemsevu vipi. Unajua nikikutaga yale majina ya ajabu kidogo waga na fly, ila nimekuta kuna shemeji tatu. Kuna shemeji meneja Manzese, bila shaka ni wewe na namba yako ndio inaishia 12. Alafu kuna shemeji mzee wa posho Katoro, ni wewe bila shaka, na namba yako inaishia 26. Lakini kuna huyu ameseviwa shemeji Uchebe, shemeji Uchebe, Uchebe, shemeji Uchebe.
Uchebe.
Ndio maana nikauliza huyu shemeji Uchebe ni huyu?
Si unaulizwa wewe?
Ndio huyu huyu kwa ajili ya ndevu au? Sasa hii shemeji Uchebe
Namba imeishia na ngapi?
namba inaishia 52. Una namba inaishia 52?
Mimi sina hiyo namba.
Sio namba yako? Eh?
Huyu namba yangu anaijua mimi. Mueleze eti hiyo namba inaishia 52 ni ya nani?
Huyu shemeji Uchebe huyu ambaye hapa umemwanani WhatsApp huyu ni nani?
shemeji mwingine.
Shemeji mwingine? Kwa kuna shemeji mwingine
Kwa huyo huyo Ashura.
kwa Ashura. Jamani, hii dunia ina mambo. Mtazamaji, anasema ni shemeji yake mwingine kwa Ashura, na mimi niliingia tu WhatsApp kwa sababu kwa mfano una mpenzi wako, ukiingia WhatsApp pale kwenye search ukaandika tu mpenzi, zinakuja suggestion nyingi za neno mpenzi kama amewahi kuliandika, au ukiandika nipo kwenye boda utakuta nyingi. Kwa hiyo niliingia tu hapa nikaandika shemeji nione wapo wangapi au wanawasiliana vipi. Nimekuta huyu shemeji Uchebe anamwambia shemeji, nashukuru sana, pesa nimeiona, ama hakika umekuwa msaada wa familia yetu, mama na mdogo wangu tunajivunia kuwa na wewe. Akakwambia nashukuru. Ukamwambia shemeji, nakukumbusha nizingatie swala la kazi shemeji, kuwa mfanyakazi wa kawaida nasikia ni shida, kazi ni nyingi, mshahara mdogo, nitafutie hata kitengo shemeji, mi nipo vizuri kwenye mahesabu na uandishi. Akakwambia nalishughulikia na nilishaongea na Ashura, aliniambia nitakutafutia kazi usijali. Shemeji Uchebe kwani anafanya kazi gani? Huyu hawezi kusema, najua ni hawezi kutupa taarifa za ukweli, huyu hawezi kusema. Shemeji Uchebe anafanya kazi gani? Unaona kama bubu yani. Ngoja niangalie hapa. Ukamwambia yeye alikuambia kwamba tatizo wanaangalia pia elimu, shemeji yangu hujasoma, Unataka nikuweke vitengo vya juu kweli? Akaweka na emoji ya kucheka. Ukaambia kufa kufaana bwana. Mangapi sisi tunafanya kwa ajili yako shemeji, ukizingatia tumeshaunganisha familia. Umeunganisha familia, kwani na huyu anajulikana kwenu? Hawezi jibu, unaona?
Hebu
Kwa hapo maanake kuna mtu mwingine mtazamaji katika hii jambo.
sema bwana wewe, nitakupa makofi mimi. Huyu naye anajulikana? Mbona tutumbulia tumbulia macho unalia kinafiki hapa?
Huyu shemeji Uchebe ni nani? Eh?
Ni shemeji yangu pia.
Wa Ashura. Naye anajulikana kwenu? Ah.
Hivi. Oh my God.
Yeye anajulikanaje? Naye ametoa mali na barua. Huu ni mtandao kumbe. Mpo wengi bwana. Mpo wengi brother Katoro.
Kwa hiyo inawezekana hata hii mimba na yeye anaweza kusema mimba yake.
Sasa kuhusu hilo sijui, ila mwenyewe ndo anakwambia kuna mtu mwingine. Sasa kuna mtu angemchumbia mwanamke bila mwanamke ambaye ana ujauzito angemchumbia. Ujauzito upo au ni mchongo tu?
Kweli ana mimba
Ya muda gani?
miezi 3.
Huyu mbona anajua miwili?
Mi sijui sasa.
Blaza, kama ulivyosikia na kusikiza wewe, tunafanyaje hapa?
Kwa hiyo nyinyi mnaishi kwa udanganyifu, si ndio? Yaani mapenzi kwenu ni masilahi.
Na wewe kwa hiyo mwapanga hivi watu msururu. Uona mpenzi mmoja. Tukimpigia hapa kabisa atathibitisha wewe uko peke yake. Na yeye kwako yuko peke yake. Usije tukataka tukaangalie mambo ya mahusiano yako, haina umuhimu. Una mwanaume mmoja, una mwanaume mmoja. Sema tu kweli, yani atuangalie. Una mwanaume mmoja, una mwanaume mmoja.
Naye mmoja
Anaitwa nani?
Hamisi.
Hamisi. Wakati maana chunguza chunguza hapa katika umbea umbea, kuna mtu nimemuona hapa umemtumia makopa mengi sana. Umesema anaitwa Hamisi. Eh?
Lakini nimesevu tofauti kwenye simu.
Umemsevuje?
Ya kalbi.
Eh?
Ya kalbi.
Ya?
Ya kalbi.
Ya kalbi. Na huyu Yohana? Eh?
Huyo ni binamu yangu.
Binamu wako ndo naambia kama unipendi useme. Eh. Ah, basi tuachane na haya. Sisi sio dili yetu hii. Kikubwa tu tulikuwa nataka tuaniangalie tu nyinyi familia yenu watu wa aina gani. Kwa maana yake kuna mtu mwingine anaitwa Uchebe. Huyo Uchebe ni wa mwisho au kuna wengine? Eh?
Ndugu mtangazaji, labda mimi kama nilivyokuambia, mimi nataka nijue mpaka mwisho wake hili swala, ili nikifanya maamuzi nitakuwa nimefanya maamuzi ya haki.
Eh. Ya haki.
Kwa hiyo naomba tujadiliane tunawezaje kumpata Ashura, ikiwezekana mama yake. Yaani mimi sielewi.
Mimi naona tusiwatafute wao kwanza mpaka tujue mzizi na matawi ya jambo. Kwa nini huyo Uchebe naye tusimtafute tujue ni mtu aina gani, status yake ipoje?
Ndo atafutwe.
Ewa, hapo umezungumza.
Ndo atafutwe wewe.
Sasa naomba wewe mwenyewe ndo umpigie huyo Uchebe na umuombe kuonana naye afike hapa na kuomba. Unashirikiana sisi? Tutashirikiana sisi kwenye kutafuta ukweli?
Ndio.
Eh? Kwa kutoka ndani ya moyo wako bila kulazimishwa. Mpigie huyo Uchebe, mwambie shemeji, naomba tukutane Sinza kwa Lemi hapa. Yaani hata kama akisema hapo kazini, mwambie nina tatizo, nina changamoto na uhitaji uwepo wako. Muombe huyo Uchebe afike hapa. Na baadhi unaona ulianza kujitutumusha, mimi ndo nini, mimi ndo nini, mimi ndo mwenye hela. Niliwaambia hela imalize mambo haya. Sasa hivi kuna mtu mwingine tena.
Nimeamini wanawake hawa.
Ukaanza kusema mimi ndo yangu, kwa hiyo sasa hivi yako sio yako.
Yaani sio yangu inaonekana. Yaani inaonekana sio yangu kwa sababu huyu huyu huyu, yani sielewi mpaka dakika hii.
Unajua brother,
Na mama mkwe alivyokuwa hataki ushenzi, anakula na mahali. Aha.
ninachokifikiria mimi Nimeagiza gari special kwa ajili yake.
Kwa ajili ya shule.
Huyu analitambua.
Ah, unataka mnunulie gari.
Wamekwenda yadi, wameangalia ile gari, nikamwambia hapana. Mimi naenda kuwachukua kilomita 0, achana na hizi za used. Kwa hiyo nimeagiza gari kwa ajili ya Ashura.
Ah, naomba unampigia, ngoja kwanza ampigie brother, tutaendelea. Kwa hiyo manake katika hili jambo ushalipia gari au bado ulikuwa hujalipia?
Nimeagiza brother.
Mtazamaji, dada anatafuta namba ili ampigie huyo bwana yake tasamani, shemeji yake namba 3 Uchebe. Mimba moja mpaka sasa hivi wanaume
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.